Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya asubuhi leo hii Jumanne tarehe 17, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tuanzie nchini Urusi ambapo tunaambiwa kwamba Urusi imetoa wito kwa UN pamoja na ICRC kukataa mwaliko wa Ukraini. Urusi imetoa wito kwa Umoja wa Mataifa pamoja na Shirika la Msalaba Mwekundu kukataa mwaliko wa Ukraini kushiriki katika ukaguzi katika maeneo ya Kursk nchini Urusi, baadhi ambayo yanakabiliwa na vikosi vya Ukraini. Wanasema msemaji katika eneo la Urusi amesema kwamba anatarajiwa kuwa kauli kama hizo za uchochezi za Ukraini hazitakubaliwa na wahusika. Hii leo Ukraini iliutaka Umoja wa Mataifa pamoja na kamati za kimataifa pamoja na Shirika la Msalaba Mwekundu la ICRC kuthibitisha hali katika eneo la Kursk nchini Urusi yaliyotekwa na vikosi vyake. Katika ujumbe katika mtandao wa kijamii, waziri wa mambo ya nje wa Ukraini amesema kwamba aliagiza Wizara ya Mambo ya Nje kumwalika rasmi umoja huo wa kitaifa wa ICRC kushiriki katika juhudi za kibinadamu katika eneo la Kursk na kuongeza kuwa Ukraini iko tayari kufadhili kazi hiyo ya kuthibitisha uzingatiaji wake wa kisheria pamoja na kimataifa ya kibinadamu. Gavana katika eneo hilo amesema kuwa mamlaka imeamua kuamuru kuhamishwa kwa lazima kwa wakazi katika maeneo ambayo yanakabiliwa na hatari katika wilaya ya Rus ambazo ziko umbali wa kilomita 15 katika mpaka wa Ukraini. Urusi imewashtaki maafisa wawili zaidi wa jeshi katika kupokea hongo. Hayo yamesemwa na mchunguzi katika eneo hilo. Anasema tukio hilo la hivi karibuni zaidi katika msululu wa kukamatwa kwa watu ambao wanahusishwa na madai ya ufisadi katika Wizara ya Ulinzi. Ivan, mkuu wa ofisi pamoja na mwakilishi wa jeshi na msaidizi wa Goriz, amedai kupokea zaidi ya dola 120,000 kutoka katika kampuni mbili ambazo zimesambaza bidhaa za umeme pamoja na nyaya katika Wizara ya Ulinzi. Kamati hiyo ya uchunguzi pia imesema kwa upande wao wanaume hao walitarajiwa kulegeza ukaguzi wa kibidhaa hizo na kupendelea kampuni hizo katika masuala mengine wakati wa utekelezaji katika kandarasi za serikali. Kamati hiyo imeongeza kuwa wakati wa uchunguzi washtakiwa hao walikiri kuwa na hatia pamoja na kuhusika kwao katika uhalifu mwingine kama huo. Mbali na hayo, waziri wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini amesafiri kuelekea Urusi kuhudhuria kongamano la 4 la wanawake wa Ulaya pamoja na Asia pamoja na la wanawake ambao mataifa ambayo yananukia kiuchumi BRICS. Hayo yamesemwa leo hii na ubalozi wa Urusi nchini Korea Kaskazini. Ubalozi huo umesema hotuba pamoja na ushiriki wa waziri huyo umepangiwa wakati wa kongamano hilo ambalo linafanyika kuanzia Septemba 18 mpaka 20. Na katika eneo la Mashariki ya Kati tunaambiwa kwamba jeshi la Israeli limewaajiri wa Afrika ambao wanatafuta hifadhi kupigana pale Gaza. Gazeti la Israeli la Haaretz limefichua kuwa jeshi hilo la taifa la Israeli limewasajili miongoni mwa Waafrika takriban 30,000 ambao wanatafuta hifadhi waliopo katika ardhi yake wakipigana huko Gaza na hivyo kupata makazi ya kudumu nchini Israeli. Kwa sharti la kutokutajwa majina, maafisa wa Israeli wanasema mradi huo unatekelezwa kwa njia ambayo inapangwa pamoja na washauri wa kisheria kutoka katika Wizara ya Ulinzi, lakini nje ya mfumo wowote wa maadili, imeandika gazeti hilo. Wanasema yote yalianza Oktoba 7 mwaka wa 2023 wakati mauaji ambayo yalifanywa na Hamas nchini Israeli. Karibia watu takribani 1200 waliuawa siku hiyo, ikiwa ni pamoja na watu watatu ambao wanatafuta hifadhi. Baadaye nchi ilitumbukia katika machafuko, ilianzisha vita vya kutisha dhidi ya Hamas pamoja na wakazi wa Gaza. Takribani mwaka mmoja baadaye, zaidi ya Wapalestina 41,000 wameuawa, wengi wao wakiwa ni wanawake pamoja na watoto. Upande wa Israeli, wakati huo shughuli karibu zote zilisitishwa. Sehemu kubwa ya watu ambao walitumwa kusaidia jeshi pamoja na uhamasishaji huu wa jumla uliathiri hafla pamoja na shughuli za Kiuchumi. Wafanyakazi wa kigeni pia waliondoka kwa wingi nchini Israeli, jambo ambalo lilizua taharuki. Kisha ambao wanatafuta hifadhi walijitolea kufidia uhaba wa wafanyakazi wengine, hata ambao walionyesha nia ya kuchangia moja kwa moja katika juhudi za vita. Kisha kuliibuka wazo la kuwaandikisha na kuwapeleka Gaza. Baada ya wiki 2 za mafunzo, walitumwa katika uwanja wa vita. Wanasema kwamba ni kuzaliwa kwa kundi la mamluki ambalo linahusika katika vita vya kutisha ambalo wanaidiwa makazi ya kudumu nchini Israeli. Kufikia sasa hakuna, anasema mtafuta hifadhi Mwafrika ambaye amepewa makazi ya kudumu nchini Israeli. Ripoti hiyo kutoka katika gazeti hilo la Israeli. Kule nchini India tunaambiwa kwamba wafanyakazi wa kiwanda cha Samsung cha India wameitisha mgomo. Wafanyakazi takriban 104 katika kiwanda cha elektroniki cha Samsung walikuwa wakilalamika mishahara midogo kusini mwa India siku ya Jumatatu. Wamezuiliwa na polisi kwa tuhuma za kupanga maandamano bila kibali. Wakati katika harakati zao imesemekana kwamba kuathiri shughuli katika kiwanda hicho kwa wiki moja iliyopita. Ukamataji huo ambao unabainisha kusambaa kwa mgomo pamoja na wafanyakazi kwenye kiwanda hicho cha kutengeneza vifaa vya nyumbani vya Samsung kilichopo mjini Chennai katika jimbo la Tamili. Wafanyakazi hao ambao wanadai nyongeza ya mishahara huku wakisisitiza kazi zao katika kiwanda hicho ambacho kinachangia takriban theluthi moja ya mapato ya mwaka ya India ya dola bilioni 12. Mgomo huo unatia mashaka mpango wa waziri mkuu katika nchi hiyo Modi na kuwavutia wawekezaji wa kigeni ili kutengeneza bidhaa ndani ya India kwa lengo la kuimarisha uzalishaji pamoja na vifaa vya elektroniki hadi dola bilioni 500 ndani ya kipindi cha miaka 6. Makampuni mengi ya kigeni huvutiwa na wafanyakazi ambao wanalipwa mishahara midogo nchini India na kupata nafasi ya kupanua wigo wao nje ya China. Tangu wiki iliyopita, wafanyakazi katika kiwanda hicho wamekuwa wakikusanyika katika mahema karibu na kiwanda hicho wakidai nyongeza ya mishahara pamoja na kujiunga katika muungano wa wafanyakazi wa India wa CITU. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mafuriko katikati mwa Ulaya bado yanaendelea kusababisha maafa pamoja na uharibifu. Idadi pamoja na vifo kwenye mataifa ya Ulaya ya kati yanaendelea kuongezeka kufuatia siku kadhaa za mvua kubwa ambazo zimesababisha mafuriko na kupelekea watu wengi kuondoka makwao. Baadhi ya mataifa ambayo yameathiriwa ni pamoja na Australia, Jamhuri ya Czech, Poland, Romania pamoja na Uruguay zikitarajia kujiunga katika orodha hiyo kutokana na mvua kubwa ambazo zinaendelea kunyesha toka siku ya Jumatatu. Kufikia sasa watu 6 wamekufa kutokana na mafuriko nchini Romania, mmoja Australia na mwingine Poland. Huko Jamhuri ya Czech watu 4 hawajulikani walipo baada ya kusombwa na mafuriko. Ripoti ya polisi inasema kwamba sehemu nyingi za Jamhuri ya Czech zimeathiriwa, wakati mamlaka ikitangaza hali ya tahadhari katika zaidi ya sehemu 100 nchini humo. Kwenye mji wa Opali tayari hadi watu takriban 10,000 kati ya jumla ya watu 56,000 wameombwa kuhamia katika maeneo salama katika nyanda za juu. Waokoaji walitumia boti kusafirisha kutokana na kuharibiwa kwa moto katika eneo hilo.